Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni mapishi tatu za bites za Ramadhan ambayo itakuwa ni kaimati za shira za nje, mitai na mwisho kabisa kaimati za shira. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Upishi wa kwanza itakuwa ni kaimati za nazi za shira za nje. Hatua ya kwanza katika upishi huu, utaweka hamira vijiko viwili vya kula na tui ili hamira iumuke. Koroga na kisha funika na uweke pembeni takribani dakika 5. Katika bakuli lako utaweka vikombe viwili vya unga wa ngano, chumvi kidogo sana, mafuta kijiko kimoja chakula, sukari kijiko kimoja chakula na kisha changanya kila kitu vizuri. Kisha utaweka hamira ulioweka pembeni hapo mwanzoni kwa dakika 5 na uendelee kuchanganya. Na mwishowe kabisa utaweka tui lako la nazi. Nimechanganya tui zito kikombe kimoja na maji kikombe robo. Jumla ni kikombe kimoja na robo. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya. Ni rahisi ukitumia mkono, maana mchapo inashika unga katikati kama unavyoona katika video. Utachanganya unga wako kwa kutumia mkono kama unavyoona katika video mpaka unga wako uchanganyike vizuri, kusibakie vidonge vidogo vidogo vya unga. Mchanganyiko wako unatakikana uwe kama hivi. Funika na mfuko na kitambaa, uweke mahali penye joto ili unga umuke takriban dakika 30 ama jisaji moja. Baada ya jisaji moja, unga wangu ushaumuka kama unavyoona katika video. Uchanganye vizuri kwa kutumia mkono wako na kisha ni wakati wa kuchoma kaimati zako. Kisha utaweka mafuta kwa karai, yawache yapate moto ila sio sana. Kisha fanya viboli vidogo vidogo kwa kutumia mfuko kama hivi, ama kijiko ama mashini, vyovyote upendavyo. Utachoma kaimati zako kwa moto mdogo mdogo mpaka ziwe na rangi ya golden brown. Kaimati zako zikishakuwa na rangi nzuri kama hii, basi kaimati zako ziko tayari. Zitoe kwa mafuta na uweke pembeni katika sahani ama kibakuli. Kisha tutafanya shira. Utaweka kikombe kimoja cha sukari na kikombe nusu cha maji na utaweka na iliki kiasi. Koroga na uache ipikike mpaka sukari inate na ipungue na kuwa kidogo. Shira yako inatakikana iwe kama hivi na shira yako iko tayari. Utachukua sufuria kubwa, weka katika moto na uweke kaimati zako zilizopoa na utaweka na shira yako ya moto na upepete kaimati mpaka shira ikauke na kaimati.
Utapepeta kaimati zako polepole mpaka shira ishikane na kaimati. Na kaimati zako zinatakikana zikauke kama hivi, na kaimati zako ziko tayari, zitoe na uweke katika bakuli ama sinia. Na kaimati zangu za sukari ziko tayari kama unavyoona katika video, ni laini sana na ni tamu tamu sana ajabu. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa kahawa ama chai na enjoy kaimati zako. Asanteni. Upishi wa pili itakuwa ni mitai mitamu na laini sana. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano vikombe 2, sukari nitatumia vijiko 2 vya kula, hamira pakiti moja ambao ni sawa na kijiko kimoja cha kula, bata vijiko 2 vya kula, iliki kijiko nusu kidogo na maziwa kikombe kimoja. Katika bakuli lako lenye unga utaanza na kuweka hamira kijiko kimoja cha kula, iliki kijiko nusu kidogo, sukari vijiko 2 vya kula, ila sio lazima ikiwa hutotaka sukari ya ndani, na utaweka na bata ama Blue Band vijiko 2 vya kula, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwishowe utaweka maziwa yasiyo moto sana wala yasiyo baridi, na utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane. Nimetumia takribani robo tatu ya kikombe. Ukishamaliza kuweka robo tatu ya maziwa, donge lako la unga linatakikana liwe kama hivi, lisiwe laini sana wala lisiwe gumu sana. Utakanda donge lako la unga kiasi, hakikisha lisiwe laini sana, na kisha utaligawa mara mbili. Alafu utachukua donge moja baada ya lingine, utanyunyiza unga juu na chini, na kisha utasukuma katika duara pana. Hakikisha unaposukuma duara lako usilisukume sana kama duara la chapati. Duara lako linatakikana liwe kidogo nene. Ukishamaliza kushepu duara lako, duara lako linatakikana liwe nene kama hivi, na kisha utakata kwa urefu ufanye shepu zako za mitai. Mimi nitafanya shepu za kashata, ama unaweza kufanya shepu yoyote upendayo. Ukishamaliza utanyunyiza unga katika tray ama katika sinia yako, na utapanga mitai yako, uweke pahali pa joto, uwache ziumuke takribani dakika 20. Huku mitai yetu yakiumuka, tutafanya shira yetu. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka sukari kikombe kimoja pamoja na maji kikombe nusu, na utawacha shira yako ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka inate.
Imenichukua takribani dakika 15 hadi 20 mpaka shira yangu kunata na kuwa kama hivi. Na ikiwa tayari utaipua na utaweka kando. Baada ya dakika 20 mitai yetu yameumuka kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuchoma mitai yetu. Katika karai lako la kiasi utaweka mafuta na utawacha yapate moto, ila sio sana. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, utaweka mitai moja baada moja, na hakikisha moto wako ni mdogo sana ili mitai yapate kuiva ndani vizuri. Mitai yako yakishaanza kufura kama hivi, utageuza upande wa pili na utawacha yapikike mpaka yapate rangi nzuri ya brown kama hii. Hakikisha unapochoma mitai yako usiyapike sana yakawa mekundu. Mitai yanatakikana yawe light brown kama hivi. Yakishakuwa tayari yatowe uweke kando. Na sasa ni wakati wa kuweka shira katika mitai yetu. Utachukua sufuria yako pana kama hii, utaweka mitai yako pamoja na shira na utapepeta kwa moto mdogo mdogo mpaka shira ishikane na mitai. Utaendelea kupepeta mitai yako huku moto wako ni mdogo mpaka shira ikauke na mitai, na ikiwa tayari utaipua na utaweka katika bakuli. Na mitai yetu yako tayari kama unavyoona katika video, ni mitamu na ni laini laini sana. Unaweza tolea kwa kahawa ama chai na enjoy mitai yako. Na upishi wetu wa mwisho itakuwa ni kaimati za shira.
Hadi tamati. Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka unga wa ngano kikombe kimoja, fuatilia na chumvi kidogo, sukari kijiko kimoja chakula, hamira kijiko kimoja chakula, alafu changanya vitu vyote vikavu. Kisha utaweka mtindi, yani yogurt, kijiko kimoja chakula, fuatilia na samli kijiko kimoja chakula na uchanganye vizuri. Alafu utaweka maji kikombe robo tatu ya maji, yani kikombe kisijae. Utaweka kidogo kidogo mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Unga wako unatakikana uwe kama hivi, usiwe mwepesi, uwe mzito kama hivi. Alafu utafunika unga wako uumuke. Unga wako ukishaumuka kama hivi, utaweka kwenye mfuko kama huu na kisha utaufunga. Kisha utatoboa tundu dogo, hakikisha tundu isiwe kubwa sana. Kisha tutafanya shira. Utaweka sukari kikombe kimoja na maji robo tatu ya kikombe, yani kikombe kisijae, na iliki kiasi. Na kisha wacha sukari ipikike mpaka inate. Na sukari yako inatakikana iwe kama hivi, na kisha utaitoa kwa moto ili shira ipoe. Alafu utachoma kaimati zako. Hakikisha mafuta yasipate moto sana kwa sababu kaimati zitakuwa nyeusi. Kisha utaweka kaimati kiasi kiasi kama unavyoona katika video.
Alafu utachukua kijiko utazipenduza kaimati ili ziive upande zote na kupata rangi nzuri ya dhahabu. Ukishapata rangi kama hii, utazitoa kaimati zako na utaweka pembeni. Na kaimati zako ziko tayari kuwekwa sukari ya juu. Kuna aina mbili ya kuweka sukari kwa kaimati. Njia ya kwanza, unaweza kuweka sukari na kaimati, ukaweka kwa moto, sukari kakauka na kaimati. Na njia ya pili nitatumia leo, yani nitaimwagilia shira juu ya kaimati. Hakikisha shira isiwe moto, iwe imepoa kabisa kabla ya kuweka kwa kaimati. Kama unavyoona kwa video, nimemwagilia shira juu ya kaimati na nikaichanganya vizuri, kisha nikaweka kaimati kwa sahani ili zikauke. Na kaimati zangu za shira ziko tayari kama unavyoziona, haziko crunchy, ziko soft sana, ndivyo mimi ninavyopendelea. Na enjoy kaimati zako.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.